Kwa siku ya pili mfululizo, mgombea urais kwa tikiti ya chama cha Chungwa Waziri Mkuu Raila Odinga alilenga mkoa wa Magharibi, ngome ya kisiasa ya aliyekuwa mwandani wake Musalia Mudavadi anayeumezea mate urais kwa tikiti ya chama cha UDF. Akiandamana na wabunge wa chama cha Wiper Democratic Movement na wenzao wa Chungwa, Odinga alifungua jamvi la msururu wa mikutano ya kisiasa katika kaunti ya Vihiga kwa kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Church of God huko Kima, Emuhaya, kabla ya kufanya pitapita zake za kisiasa katika maeneo ya Luanda mjini na Chavakali. Na hakuchelea kuwasuta washindani wake wa muungano wa Jubilee kama watu wasioweza kuaminika katika ugavi wa rasilimali za umma.
Tunasema sisi tukiingia huko tutagawa namna hiyo kwa kabila 42 ya Kenya, kila kabila itapata haki yao. Sawa? Sasa wale wapinzani wetu, manake sasa mafarasi yamekuja, yamekuwa mangapi? Mangapi? Wale wengine yote ni punda.
Odinga aliyekuwa kinadi sera za muungano wa CORD unaowajumuisha makamu wa rais Kalonzo Musyoka na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula alikariri kuwa lengo la timu hiyo ni kuimarisha uchumi, kuhakikisha utekelezaji wa katiba na kubuni nafasi za kazi kwa maelfu ya vijana.
Tumeamua huyu kijana mzee kwa kazi aliyofanya katika taifa letu, umefika wakati wa kumlipa na kumwambia asante, tunashukuru.
Na katika kaunti ya Kajiado, eneo la Kiserian, makamu wa rais Kalonzo Musyoka ambaye ni kiungo katika muungano wa CORD alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Global Worship Center. Musyoka alikariri kuwa muungano wake na Raila ulichochewa na haja ya kuwaleta Wakenya pamoja na kuziba nyufa za kikabila.
I stand for national healing and national reconciliation. We must believe that Kenya is one indivisible nation, a nation under God.
Wajumbe wa kitaifa wa chama cha Wiper wanatarajiwa kukongamana katika ukumbi wa Kasarani kumuidhinisha Musyoka kama mgombea urais wa chama hicho. Kongamano hilo pia linatarajiwa kuidhinisha muungano wa CORD na kutoa nafasi ya Odinga na Musyoka kumenyana katika shughuli ya uteuzi, kubaini atakayepeperusha bendera ya muungano huo kwenye kinyang'anyiro cha urais na atakayekuwa mgombea mwenza. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.